Coaches, players, former players, kina Musa Otieno wako na some academy school.
Kuna ule wakfu wake, ile foundation ile.
Yes. Yes. Kwa hivyo hakika katika nchi yetu tunazo vipaji, talanta ni nyingi, na ingewezekana kwamba tuweze kupata resources na hakika kwamba Kenya itakuwa inafuzu kwa michezo mbalimbali, na tukifika hata pale juu kwa especially the multi sport championships, medali zetu zitakuwa nyingi sana, yeah.
Talanta ni nyingi,
Na hivi
zitakuwa nyingi. Nataka tuingie moja kwa moja. Wajua Nick, kuna watu wengi hawajui kwamba uliingia soka kipindi kirefu kimepita. Kariobangi Sharks ulianza anzaje ile? Manake watu hawaelewi.
Mtaa kwa mtaa, na ni ngumu ya football, bado ni ya kujitolea, kwa sababu ukianza club, nilikuwa naongea na mwenyekiti wa Zoo Kericho leo, na ile miaka ameendesha na alianzisha Zoo ndio ifike Premier League.
Na inatesa
Mimi nilipiga miaka 16, 17 kule chini, hata kwa TV ya muongelelewi, kwa sababu kwa TV wanataka kuongea siasa, Harambee Stars na Kenya Premier League.
chini akiwalai.
Chini ya hapo ni hivi sasa tu mnaongelea Super League. Sisi tulikuwa hizo Super League na Division 1 miaka nyingi. Talanta walikuja wakatupata 2009, I think 2010 wametupata.
2009, yeah.
Sisi tulikuwa tushapiga miaka nyingine 10 na tayari kule chini unakusanya watoto wachache na cones kama hizi na mpira kama hii moja tu, wanacheza vijana 35 kwa space kama hii.
Akiwalai.
Mchezaji anaguza mpira dakika 2 zinapita hajaguza mpira tena kwa sababu ni moja, na wewe umenunua moja peke yake.
Mara moja tu, moja peke yake.
Ratemo. Hiyo struggle tukaifanya, na lazima uwe na passion yake. Wewe ndio coach, wewe ndio manager, pesa zako kidogo una sacrifice ya familia yako unaweka. Football iko na watu wengi sana, kama ukiangalia kama mtu kama yule Kalekwa nimekuambia, kama huyo Wazuke Kericho, hawa ni watu wamejitolea na pesa zao, hawapati pesa kwa football, wanaipenda football, wanaweka pesa kwa hiyo football.
Unajinyima, unaweka.
Na ndio maana Ratemo anaongelea kuhusu kukuza hizi vipaji na mambo ya National Talent Academy na ile kazi inahitajika kufanya nationally, kwa sababu sisi tunaongelea kuhusu national teams, kupatia Harambee Stars pesa za camp na kupatia Harambee Starlets pesa za camp, lakini hawa wachezaji wako hapa Harambee Stars na Starlets wanatoka wapi?
Wamehangaika huko chini kupanda.
Lazima watoke pale chini. Lakini sasa kama mchezaji ako Lodwar, national talent wanafaa kuwa wanamjua. Football hawezi kufanya kazi yetu. Sisi tuko na database nimekuambia sasa ya karibu vijana 50,000 wale wadogo, birth certificate, jina, mzazi, shule ile yuko, ameendelea vipi kila mwaka, database electronic tunayo sasa, hatukuwa nayo mbeleni. Kwa hivyo tukiendelea, kila mchezaji wa Kenya tunaweza pata report tukasema, hey, huyu tunataka left back. Kuna mwingine yuko hapa Kilifi amecheza hivi na hivi, sasa kumuona. Na hiyo ndio develop kule Iceland. Makori, nilikuwepo kule,
Hata nilikuwa nije hapo kwamba utupeleke Iceland kidogo. Ulienda Iceland na wametesa katika kombe la dunia. Siri yao ni gani?
wametesa sana, na wametesa ni nchi ya watu 350,000
Peke yake. Sasa hii tunapiga sisi mita 46 na kitu
47.
7.
47.6.
Wamehangaisha nchi kubwa kama zile Austria. Tulikuwa na Austria, tulikuwa na Iceland. Austria hawajaenda World Cup miaka nyingi zaidi. Austria bajeti yao ni bilioni 6 ya Kenya. Iceland bajeti yao ni bilioni 1 ya Kenya. Lakini wamekwenda Euro 2017 ilikuwa pale, wakasumbua katika semifinals, wakakwenda World Cup, wakawa na ushindi wa 1-1 against Argentina.
Wakasumbua.
Wanauita ushindi wa 1-1 against Argentina, wanauita hivyo pale kwa nchi yao, kwa sababu ulikuwa ushindi kutoka 1-1 na Argentina.
Walai.
Na kwa nini? Kwa sababu wao kila siku saa 9 watoto wote wote kila siku Ratemo, mtoto wako unampeleka kucheza, unawacha kazi hapa Makori, unawacha TV, unampeleka kucheza. Na wewe Makori, wewe ni anka hapa katika TV, lakini saa 9 wewe ni kocha pale katika klabu nje. Alafu Ratemo anakuletea mtoto wake,
Na mkochi.
unamcoach saa 9, kila mtoto enda kucheza. Mzazi apeleka mtoto kucheza na yeye mwenyewe anaingia kwa gym. Masaa mawili matatu wanatoka tena, wanakwenda nyumbani, mzazi anarudi kazi.
Kila siku saa 9, na kila club haichezi football peke yake, inacheza handball, inacheza swimming, inacheza football, wakiwa katika age kuanzia miaka 5, 6.
Wamechanganya.
So wanapata training, wanapata training, na hawa makocha wanalipwa, na kila club inao marefari wanalipwa, na wanagawanya wasichana na vijana ni same. Sasa unaona inapatia morale. Sasa wale vijana wao hawatoki nyumbani mpaka wafike miaka 19 ndio wanaingia katika national team, miaka 17 na miaka 19. Alafu sasa wanachagua national team yao. Sasa kila mtu 2017, kila memba wa hiyo bench ya Iceland alikuwa part timer, kuanzia coach na wachezaji. Ni mvuvi wa samaki lakini anacheza football katika Euro. Anashona nguo lakini anacheza football katika Euro. Kwa nini? Kuanzia wakiwa wadogo wako na hiyo culture wametengeneza. Wana vilabu 200 plus. Na hizi fedha za World Cup wakipata $8 million, 300 million ya Kenya wanagawia hivi vilabu. Wako na marefari kila mwaka 250,000 wana train marefari kila mwaka, wana train makocha wapya wa kila club. Fedha wanaziweka pale development hii ambayo Ratemo wanasema. Sisi tunatengeza sasa, tuko level tofauti. Sisi tuko kwanza to fund national teams, tuweke national teams fedha za kutosha ndio iwe sawa. Alafu baada ya hapo miaka ijayo tutaongelea kuhusu development. Ile ndo huyu bwana anajaribu kuangalia saizi, lakini hana fedha, hajapewa fedha za kufanyia hiyo development.
Ndio Ratemo anasema itakuwa vigumu
Kwa sababu ndio ufanye development lazima uchukue kocha aende Kakuma
achukue pale
apange na atrain mwingine, huyo mwingine afanye hivyo. Sisi tumefanya hivyo katika football, tumetrain makocha 2,000, lakini hatuna resources za kuwapa mipira, kuwapa net na hizi cones, kuonyesha hii training tuliwapatia mtaifanya hivi. Hatuna hizo pesa bado. Itafika wakati sponsors na government, kama government ya Iceland, pesa zao za kuboost football ile imetoka kwa tourism wanaweka kwa development, wanalipa kila klabu, viwanja viwe sawa, watoto wafanye training, makocha wa chini, sio wa juu, makocha wa chini walipo wa train vijana. Na hiyo ndio siri wamekuwa nao. Sasa wanaogopa Ratemo, wanasema wamekuwa World Cup na wamekuwa Euro very successful, wanataka kurudi World Cup 2022. Lakini haya mataifa mengine kama Germany, Germany ina train kila mwaka marefari peke yake ni 10,000. Marefari peke yake ni 10,000 kila mwaka, marefari mpya peke yake ni 10,000. Level ya football kule, wale ni watu 80 million, hawa ni watu 350,000. Germany ina compete na Iceland, sisi ni watu 40 47,000. Sisi bado katika level yetu ya Kiafrika, nimekwambia tuko bado kwa maswala ya kushughulikia national team. Kwa nini? Kwa sababu pale Austria sponsors peke yake ndio wanalipia national team na sponsors wanatosha. Sisi sponsors wetu wamevuruga, wengine wamekwenda na wengi wao hawaji katika football.
ni mahangaiko.
Tumeongea na 42. Unaona tofauti ya hizo nchi, lakini hata hivyo tuna vipaji kuwaliko. We can do something about it. Tunaweza fanya jambo.
Tunaweza kufanya jambo na tukapiga hatua kubwa sana. Nataka niende kwa Harith Salim afanye mawili matatu, alafu kisha akija utakuwa unafanya mambo yako ya talanta pale, utaambie pia kule katika talanta mnafanya fanyaje, au sio? Itakuwa starehe. Harith Salim, basi fanya fanya mawili matatu.
Asante Joshua Makori. Kuna mambo ambayo hayawezi kuepukika na mojawapo ni hili swala la census ambalo limetolewa, na bila shaka Wakenya wametoa hisia mbalimbali, wengine bado hawajaamini kuhusiana na idadi ambayo inasemekana ipo katika maeneo yao. Wengine wanaamini lakini kishingo upande, wengine wanasema wana hatuna la kusema kwa sababu kuna mengi ambayo yamezungumziwa ambayo wanaona labda hayaingia akilini, lakini baadhi ya watu wamezungumzia hapa ni masuala ambayo yanavutia hisia tofauti. Kwa mfano, kuna huyu anaitwa The Son of North anasema kwamba matokeo ya sensa yametolewa, lakini bado wao waliofanya shughuli ya kuhesabu watu mpaka sasa hawajalipwa. Akaweka fedha ambazo wanazodai wahusika. Kwa hiyo ni jambo ambalo bila shaka ni changamoto ya shughuli kama hii. Na Nyamira wanasema kwamba sijui ukweli wa mambo ama uhalisia ni upi. Anasema kwamba mwaka 2009 walikuwa 598,000, lakini sasa ni 605,000. Anasema Haingii akilini. Wanasema kwamba watu 7,000 peke yake wameongezeka kwa miaka 10 kumradhi iliyopita. Huyu ni Nyambega Gisesa amezungumzia kuhusiana na swala la hiyo idadi iliyotolewa, na Meshak anasema kwamba idadi hii ama sensa ya mwaka huu iliyotolewa inatuacha na maswali mengi kuliko majibu. Wanasema kwamba idadi pia akizipiga kwa mahesabu yake anaona bado haziingia akilini. Baadhi ya hisia ambazo zimeibuka kutoka kwa Wakenya baada ya kutolewa kwa ripoti ya sensa mwaka 2019. Lakini ndio kama hivyo, kila linalotolewa bila shaka linaibua hisia kwa njia moja au nyingine, na hivi sasa tunajaribu kuungana na wenzetu katika kaunti tofauti kujaribu kupata hisia kutoka maeneo waliopo. Na bila shaka kama tulivyotangulia kusema ama ripoti ilivyoashiria ni kwamba Wakenya ni milioni 47 kwa sasa. Wengine wamefanya dhihaka pia kutokana na mambo kama hayo, wanafanya istizaa, wanasema Wakenya wako milioni 47, basi kila milioni ipelekwe katika kaunti, kaunti ni 47, alafu tujue vipi tutajisogeza mbele. Tuungane naye Martin Mwaura kutoka kaunti ya Murang'a tujuze ni yapi ambayo watu wanazungumzia kuhusiana na sensa iliyotolewa hivi leo. Martin Mwaura.
Asante sana kakangu Harith, kweli kama ulivyosema tuko katika gatuzi la 21 hapa. Tunataka tu kuzungumza na wananchi, baadhi tu ya wananchi waweze kutupa hisia zao. Unajua kama vile ambavyo umesema, kuna ndio ripoti ya sensa imetoka, sensa ambayo ilifanywa miezi mitatu iliyopita. Na ningetaka tu kuzungumza tu na wananchi wanieleze hisia zao. Murang'a tulikuwa na kati ya watu, tulikuwa na karibu 800,000, lakini sasa naambiwa kuwa tumefikisha milioni 1. Nataka tu kupata hisia za wananchi waeleze kunieleza kuwa wangetaka vipi namba hii ambayo imepeanwa wanaiamini, na pesa ya ugatuzi wangetaka igawanywe kwa njia gani, ukubwa wa gatuzi ama wingi wa watu. Karibu sana kwenye NTV. Nataka tu unianzie kwa majina, uniambie sensa imetoka Murang'a, tumeambiwa tuko milioni 1.
Selebu anasema unafanya kazi nzuri.
Maoni yako ni yapi?
Kwa kweli mimi kwa majina naitwa Keiro Mwangi. Mimi ni msimamizi wa wodi ya Gaturi, sub county ya Kiharu, na mimi kusema kweli, labda hatuwezi sema hii matokeo imekuwa namna gani, though we have some reservations, kwa sababu ukiangalia miaka 10 iliyopita tulikuwa 800,000. In fact it was we were 847,000, I mean thousand if I'm not wrong, na sasa hivi nasikia tumefika 1.2. Ukiangalia kaunti zingine mpande ya Northeastern unapata kaunti kama Garissa imetukaribia sana, ati wako na watu 867,000. Wajir hapo sijui kama ni Wajir next hapo wako na 780. Ukienda kaunti zingine ambapo kuna watu wengi na tunajua kama Tharaka Nithi unasikia hata hawajafika watu 400,000. So tunaona kama ni ile siasa ilichezwa wakati wa the 2009 census, ambapo kiini chake ilikuwa wakati wa kugawanya mipaka ya constituencies, and it is a fact Central Kenya tumefinyiliwa sana upande wa uwakilishi bunge, na ndio uliona hata wakati tulikuwa tuna hii maneno ya punguze mzigo, ukiangalia representation katika bunge, na sijui ile maneno inakuja kwa hii BBI, tukisema kuna wengine watachaguliwa ndani ya bunge, itakuwa Central Kenya tutakuwa tumefinyiliwa sana, sababu we are underrepresented. Ukiangalia kaunti kama Kiambu walikuwa 1.9, sasa tunasikia wako 2.1, wameongeza tu watu 200,000. Sidhani, sijasema ni si ukweli, lakini naona kama hapo kuna taswisi kiasi. Ukiangalia kaunti kama Murang'a, I mean, kama Nakuru pia tunasikia wamefika 2.1. So if our representation in the National Assembly will be based on counties, by watu wa Central watakuwa wamefinyiliwa, wa Mlima Kenya watakuwa wamefinyiliwa. Na ndio tunasema hata wakati wa ugavi wa mali, rasilimali ya serikali, lazima pesa igawiwe kulingana na wingi wa watu, because we represent people, we don't represent the geographical area. So hii pesa inafaa igawiwe mahali kulingana na population, ndio wananchi waweze kupata huduma, Waweze kupata mahospitali, wapate dawa, wapate barabara, wajengewe barabara, ndio kwa sababu hii pesa inafaa kusaidia wananchi.
Asante sana.
Asante sana.
Nashukuru. Aya, ningetaka tu kuzungumza na moja tu wa mwisho. Nataka tu kwa dakika moja unipe maoni yako. Sensa imetoka, maoni yako ni yapi kulingana na wingi wa watu katika kaunti ya Murang'a?
Okay, asante sana. Kwa majina yangu naitwa Samuel Mwangi. I'm the ward administrator Gituge Ward in Mathia Sub-County, Murang'a County. Kwangu mimi nimekuwa na shuku na nimeshuku sana hiyo shughuli ya uandikishaji wa watu na kuhesabu watu, kwa sababu ukiangalia Murang'a sasa tumepewa 1.2 na tulikuwa around 890 within that 10 years. Sijui ni nini imeendelea, lakini comparing to other semi-arid areas like kama mwenzangu venye amesema hapo Wajir na Garissa. Garissa imesemekana imeongeza watu 377,000 kwa sababu wako 700,067. Murang'a inaonekana imeongeza watu 100,000, 100,000 peke yake. Na ukiangalia Murang'a is an agricultural sector in terms of development and economic background. Kwa hivyo mimi ni kwangu nimesema serikali imetumia pesa mingi sana na hii shughuli. Sitaki kuiweka shaka, lakini ningetaka kutilia maanani kama mwanasiasa ya kwamba sisi sasa tutakuwa na shida kama kutakuwa na uwezekano venye watu wanasema hata kama tujaona BBI, kama tutakuwa represented kwa Sebre, tutakuwa underrepresented. Kwa hivyo mimi ningesema ya kwamba hiyo kuhesabiwa kwa watu iangaliwe na iangaziwe mwangaza kiasi.
Asante sana. Okay. Haya tu ni baadhi ya maoni ambayo kakangu Harith nimeweza kupata kwa wenyeji ama wananchi wanaishi hapa katika kaunti ya Murang'a. Wanasema kuwa wanatashwishi kidogo, wanasema kuwa wakiangalia sensa ya mwaka 10 iliyopita walikuwa wana expect walikuwa wamejiongezea watu karibu nusu laki. Na kurudisha kwenye studio Harith.
Na Martin Mwaura, asante sana. Bila shaka kila mtu ana hisia tofauti kuhusiana na idadi ya watu kama ilivyotaja sensa mwaka 2019. Na sasa tunaelekea Mombasa, tusikie Mombasa wana yapi ya kusema kuhusiana na idadi iliyotolewa hususan ya kaunti ya Mombasa milioni 1.2. Kevin Mutai, umepata watu wanasema nini kuhusiana na hii idadi ya wakazi wa Mombasa iliyotolewa rasmi hii leo?
Naam, kwa hakika Harith Salim, natumai kwamba si wengi wataupokea kwa ama ishara tosha kwamba matokeo ya sensa mwaka huu wa 2019 yatawaridhisha. Kumbuka kwamba kuna kaunti tatu katika ukanda wa pwani ambazo zimerekodi idadi ndogo ya watu. Kaunti hizo ni Lamu, Tana River, Taita Taveta. Na mtazamaji, kumbuka kwamba mengi yamekuwa yakisemwa kuhusu sensa na vilevile hata kiongozi wa taifa Harith aliposema kwamba Rais Uhuru Kenyatta akiwarai watu wajitokeze na kushiriki katika zoezi la kuhesabiwa kwa ajili serikali itaweza kutumia takwimu hizo ama idadi hizo katika kuweza kugawa rasilimali za taifa. Na mtazamaji, kauli hiyo ya idadi ndogo ama kaunti tatu katika eneo la pwani kurekodi idadi ndogo ya watu tu ni baadhi ya mambo ambayo tutaweza kutilia maanani na kuweza kupata maoni tu kuhusu ama kutoka kwa baadhi ya wananchi wa eneo hili la pwani na hapa Mombasa, tuweze tu kupata tu maoni ya baadhi yao, watueleze kama wanaridhishwa na jinsi shughuli zima ilipofanywa ama ilivyofanywa. Na mtazamaji, hapa nilivyokuambia ni Mombasa na karibu uko kwenye moja kwa moja runinga NTV. Matokeo ya sensa yameweza kutolewa na kuna idadi ya watu milioni 47. Je, unaridhishwa na matokeo hayo na ikilinganishwa kwamba kuna kaunti tatu za pwani ambayo imeweza kunakili idadi ndogo ya watu?
Kwa hakika, mwanzo jina langu naitwa Said Mwalimu. Kwa hakika ni masikitiko makubwa kusikia mambo ya sensa, kwa sababu ni mambo ya kufanyika kisawa, tusidanganyane. Hii ni mambo yamefanyika kiurongo. Huwezi kuingia ndani ya nyumba mtu kuhesabu, unahesabu mama, unahesabu baba, unahesabu mtoto, unahesabu mjukuu, unahesabu mtungi wa gesi, unahesabu TV, unahesabu ng'ombe, unahesabu paka. Sasa wewe unakuwa unahesabu majina haya, unahesabu kwa namna gani? Hesabu ya kawaida sensa, hesabu watu waliokuwa wazima, waliokuwa na vitambulisho ndio wanafaa kuhesabiwa kujulikana watu wangapi. Lakini kama unahesabu watoto wa wengine hawako na vitambulisho, mtoto mchanga amezaliwa unamhesabu hata pia kwenye hesabu. Na ukiangalia sensa yenyewe, hawa wafanyakazi wa sensa wengine waligoma, hawakulipwa. Kuna sehemu hawakutembea. Ni kama unatafuta kama kiongozi anapigiwa simu anaambiwa kuna watu wa sensa wanakuja, lakini watu wengine hawakuhesabiwa. Na ukiangalia ni wanasiasa tutapotezana na hiyo kitu cha kuambia sensa. Afadhali ukiangalia sasa makabila Kenya, makabila mangapi? Ilikuwa makabila 43. Kumeongezwa makabila mawili.
Kabila ya kwanza limeongezwa ni watu wale ongezwa juzi hapa kutoka Kwale, Makonde. Kabila ya pili kaongezwa Wahindi. Sasa kabila zimefika ni 45 na makaunti yote ni 47. Kama ingekuwa ni hivyo, Kenya ingekuwa kila kaunti hesabiwa kabila yake. Hii kabila hii ya Giriama ipewa kabila yake.
Lakini pengine kwa tunapozungumzia suala la idadi ndogo katika eneo la ama kaunti hizo tatu nimeweza kutaja za Pwani, je, ulikuwa pengine kwa maoni yako changamoto zilikuwa ni zipi na ambazo zimeweza kuchangia kupatikana kwa matokeo hayo?
Kuchangia matokeo hayo nakwambia ni kwa vile ile kaunti inadharauliwa, ni kaunti ambapo wengi ni mascotters. Kwanza tunakwambia kweli, Taita Taveta wengi ni mascotters. Lamu pia watu wamepokonywa maardhi. Unakuta mtu haonekani, ile ardhi imechukuliwa mtu mwingine, watu wanakaa wanakuja wanaambiwa mnahamishwa. Utamhesabu vipi na mtu amehamishwa? Amefukuzwa kwenda hesabu wapi na hana makao? Huyo mtu akihesabu atampata wapi? Na siku zote utasikia sehemu hizo mbili, hati hizo kaunti hizo tatu, Tana River na Lamu na Taita, zinaambiwa ziko chini. Hiyo ni siasa ya kuwanyima pesa ya mgao wa maendeleo, ni kwamba kuwataka kuwadhulumu. Siku zote pwani, hakuna mpwani utasikia sehemu za pwani itakuwa imeambiwa iko juu kwa masomo, kwa makazi, kwa kitu yote, utaambiwa kazi inadidimizwa. Ndio kaona siku zote pwani, haya mambo ya makabila kuwekwa matatu ni jambo mimi sikubaliani nalo na sikubaliani na sensa na siwezi kuamini sensa kama ilifanywa sawa. Ninasema kwa sensa ilifanywa sio njia sawa, ni sensa ilifanywa njia ya mkato na njia ya kuibiana kupelekana mbele.
Sawa. Acha niseme na mzee pia hapa. Mzee tu kwa kifupi utueleze kama unaridhishwa na matokeo ya sensa wa mwaka huu 2019, kwa sababu kumekuwa na ongezeko ya idadi ya Wakenya milioni 9 zaidi ikilinganishwa na mwaka 2009, miaka 10 iliyopita. Waridhika na matokeo haya?
Kwa kweli mimi siridhiki na hesabu ya sensa. Kulingana na fikra yangu mimi, eneo wanalosema la Lamu, Taita Taveta na sehemu nyinginezo kuwa idadi yao ni ndogo, mimi napinga mambo kama, kwa sababu sisi eneo hizi zote watu huoa wanawake wanne wanne, lazima watu idadi itakuwa kubwa. Leo vipi sehemu hii hesabu yao iwe ndogo? Sasa ni jambo la kushangaza. Mimi nasema ni biashara baina ya serikali inahujumu sehemu za pwani kwa idadi iwe ndogo na pato lao la kitaifa liwe dogo.
Na pengine watu walisusia kushiriki katika zoezi la kuhesabiwa ama ilikuwa ni vipi?
Kusema kweli watu hawakususia, lakini wale walikuwa wakenda wanaokwenda kuhesabu watu walikuwa hawafiki kule ambako wanastahili waende. Hawatapata wapi hesabu na wao hawakufika kwenda kuhesabu watu. Kwa hiyo sisi tunawaambia serikali inahujumu sehemu za pwani kupatikana idadi kubwa. Watu ni wengi kwa sababu sehemu za pwani wengi tu, watu wanaenda kidini, watu wanaoa karibu mabibi wanne.
Sawa.
Sasa watu kama watu wanaongezeka, watu wanaambao wanashuka, hao watu hao serikali wanapeleka hapa watu wengine.
Haya.
Kwa hiyo ni jukumu la serikali kutuambia ukweli, hii sensa haikuwa ya haki.
Sawa. Sawa. Na mtazamaji, tu ndo baadhi ya maoni kutoka kwa wakazi wa Pwani kuhusu matokeo ya sensa wa mwaka huu, akisema kwamba hawajaridhishwa na matokeo hayo, hususan ikizingatiwa kwamba kuna kaunti tatu katika eneo hili la Pwani ambalo limeweza ama kaunti hizo ambazo zimeweza kurekodi idadi ndogo ya watu, akisema kwamba hawakufurahishwa na jinsi shughuli zima ilipofanywa. Lakini kwa hakika mtazamaji, tuna baadhi ya maoni mengi tu tutaweza kuzidi kuzitafuta kutoka kwa wakazi hususan wa kaunti hizo husika ambazo zinasemekana ziliweza kurekodi idadi hizo ndogo, na tutakuletea maoni yao hapo baadaye katika taarifa zetu za saa 1 au saa 3. Lakini kwa sasa Makori, usukani ni kwako kutoka kaunti ya Mombasa.
Hamna usukani wowote, manake niko na dakika 2. Producer wangu Mtegi anajua fika kwamba sport ukichanganya na mingine unaharibu, lakini haina neno, mwongo ni mkuu. Pale Talanta mnafanyaje?
Talanta tuna bahati kwamba tuna mdhamini, sio kama vile ndugu yangu rais alipoanza kushughulika peke yake, lakini amefanya kazi nzuri na Kariobangi Sharks kivyake na wengine kama hao.
Amehangaika kivyake.
Tuna bahati kwamba Talanta ilipata mdhamini ambaye ni Communications Authority of Kenya, ambaye alianza kutu support kuanzia mwaka 2012 hadi wakati huu amekuwa mkarimu na ameendelea kutu support. Na anasema kwamba ingawa hamu yetu ilikuwa tufike Premier League,
Mko pale NSL.
tuko bado pale SL. Ndugu yangu alituacha mapema lakini bado hata sisi this year na miaka ijayo, pengine msimu huu tunajaribu kwamba tuone kama tutafika pale.
Ipo siku mtapanda.
Ipo siku no, iko inakuja haraka.
Rais wangu, uchaguzi unakuja. Ndio kuna kesi mbili tatu hapa na pale.
Hali ikoje tukienda uchaguzi wa Disemba tarehe 7?
Uchaguzi ushakuja. Uchaguzi ushakuja.
Tayari
Taratibu za uchaguzi wenyewe zishafanyika. Makori, nataka kueleza tu mambo machache. Ya kwanza ni kuna wazee wanatembea tembea huku Nairobi wakipiga mastori na kuandikia watu ma SMS na kuwaambia vile wataharibu football ya Kenya. Yule Nyamweya na mwenzake mwingine anaitwa Karanga na wengine sijui anaitwa nani. Wameishiwa na ideas. Sasa hata kufuata utaratibu rahisi imewashinda. Wako na kesi 4 kotini. Wanaendaga kesi kila siku. Wako na kesi High Court, wako na kesi 4 sijui SDT, wako na mambo sijui ya DCI, wako sijui na nani. Kura huhesabiwa kwa ballot. Kama unataka kushinda kura, Makori, Joshua, kura ni watu na unahesabu kwa ballot.
watu waende debe
Hawa wazee tuliwatoa 2016, ndio maana hatuna Michael Olunga kupata ticket kila wakati anakuja kucheza Harambee Stars. Ndio maana tumetrain ma coaches 2000. Ndio maana tumetrain ma referee. Ndio maana Talanta FC wanaendelesha mambo wanaendelesha leo. Hawa wazee hawatakuwa kwa football. Na mimi nakwambia leo Umaki siku Makori hawatakuwa kwa football. Tutawashinda hizo kesi zote. Kesho tunakutana nao pale SDT. Hawakuja kuoppose, kalenda ilitoka, hawakuja. Sasa wameenda koti kuambia koti i cancel elections za football. Ndio tusiende kucheza na Egypt Cairo. Tutolewe vijana wasicheze ball. Wazee wamekosa ideas, ndio maana wanavaa mashati za black black kila mahali wakitembea, ndio usiwaone macho vizuri. Mimi nitakwambia hivi na mambo ya elections. Tulikuwa na utaratibu safi na members wa football wakaupitisha. Mimi ni candidate wa presidential position ya FKF. Sijafika hata FKF tangu nipeleke karatasi zangu. Na ngoja siku ya kura ifike tufanye. Lakini nimepata support ya more than 90% ya hao members wa football. Kwa hivyo hawawezi kushinda. Wanataka ivunjwe sheria ya football, wanataka shirikisho ivunjwe na registrar, ivunjwe na FIFA, ndio iwe zile chaos wamezoea hizo miaka zilizopita na vita zao na KPL na nani, wanataka kuturudishia. Haitafanyika hapa Kenya. Kwa hivyo mambo ya siasa ya ball naweza kuiongea long sana Makori, lakini nitakueleza kwamba sina competition na competitors.
kweli,
Hakuna yule mmoja wao aweza kukaa hapa kwa hii kiti akaongelelea mambo yake yale amefanya na shida yake, hawezi kukaa.
ngumu
Hakuna yule anaweza kuleta wanasoka watano kama Talanta akawaeleza nini anaweza kuwafanyia na rekodi yake inakaa vipi, kwa sababu ni time wasters.
kweli,
Nataka kuambia Wakenya hivi, kesho tuko nao kotini, tutawaangusha. Baada ya hapo tarehe 23 makaunti 18 yatafanya kura, kwa sababu makaunti 27 ni unopposed na yote ni team blue ya Nick Mwendwa. 27 hakuna kura. Waona sasa? Unajua inakuwa ngumu kwa sababu Kiambu hakuna kura, Murang'a hakuna kura, Nyeri hakuna kura. Unaona? Kilifi hakuna kura. Watu wameshajipanga. Hao wazee watapitia wapi? Washashindwa.
tayari wameenda chini,
Makori. Sasa wakija, kwa sababu watakuja kwa runinga yako, waambie, waeleze Wakenya wanataka kufanyia Wakenya nini, wanaenda kotini kufanya nini, na kura ziko kwa ground. Wewe umeona wale watu wako pale Kibra wanatafuta kura kwa wananchi, kwa wananchi.
lazima waende ground na ground vitu tofauti
Wao wanakuwa wapi? Ground ni kusema hivi, watu wako wanaoppose kwa ground.
Ground imebadilika.
Clubs zimepatia Nick Mwendwa 64 endorsements, 64 out of 88. Sasa watashinda vipi?
vigumu sana.
Hata tukirudia mara 10, ndugu yangu Joshua, mara 10 koti iondoe, turudie tena na tena, hawatashinda. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili ni kwamba football haitasimamishwa kwa hii nchi kwa sababu ya wazee wawili watatu wanapiga kelele pale Boulevard.